Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi adhhaba al-layla mudhlima biqudratihi wa jaa bin-nahari mubsira birahmatihi wa kasani dhiyaahu wa ana fi ni'matihi. Allahumma fakama abqaitani lahu faabqini al-amthalihi. Wa sallallahu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullahi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alladhi kana yanamu ainahu wala yanamu qalbi Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Shalba Online TV na mitandao mingine ya kijamii, nimekuja mbele yenu kwa mara nyingine tena katika kuelezea sakata ambalo linaendelea kuzunguka mitandaoni linalomuhusu bwana mmoja anayefahamika Dr. Mwaka. Huyu bwana ni katika Waislamu. Kuna klipu ambayo amerekodi mwenyewe kwa kutumia simu yake na akaiposti katika mitandao ya kijamii. Sizungumzi hayo ya kulengana, bali nimekuja hapa kwa lengo la kumnasihi Dr. Mwaka. Hiyo klipu yako nimeisikiliza tena, nimeisikiliza na nimeisikiliza tena, nikaelewa na nikagundua kwamba kuna baadhi ya mambo mengi sana umekosea katika klipu yako ile, na nimechukua fursa hii ili kukurekebisha Dr. Mwaka kwa yale uliyoyazungumza ambayo hayapendezi. Wewe ni mtoto wa Kiislamu na haingii akilini kwa mwanadamu wa Kiislamu aliyemwamini Allah na mtume wake na kuiamini siku ya Kiyama akazungumze habari kama hizo katika mitandao ya kijamii. Klipu yako imewafikia wengi na wengi wameisikiliza, hujui watu wameielewa vipi.
Sisi katika macho ya kawaida tunaweza kudhani kwenda kuombewa na shekhe, yule shekhe ndiyo yupo karibu na Mungu, wakati kumbe kuna mashehe wengine hata Mungu hana habari nao kwa sababu ya matendo yao machafu.
Na nitakuwa sijamtendea haki Rasulillah ikiwa nitakaa kimya. Nitakuwa sijamtendea haki Allah ikiwa nitakaa kimya. Nitakuwa sijautendea haki Uislamu ikiwa nitakaa kimya. Ya vile vile nitakuwa sijawatendea haki Waislamu ikiwa nitakaa kimya. Nazungumza hili kwa lengo la kukunasihi kwamba Dr. Mwaka, ulichokizungumza ndani yake mna makosa mengi, na katika hayo makosa mimi nakurekebisha kwenye pointi 4 ambazo umezizungumza wewe mwenyewe kwa kinywa chako. Nukta ya kwanza ni kauli yako uliyoizungumza Dr. Mwaka ukisema,
Sisi katika macho ya kawaida tunaweza kudhani kwenda kuombewa na shekhe, yule shekhe ndiyo yupo karibu na Mungu, wakati kumbe kuna mashehe wengine hata Mungu hana habari nao kwa sababu ya matendo yao machafu.
katika kauli yako hii kuna makosa. Kosa la kwanza ni dharau kwa viongozi wa dini, awe kiongozi mmoja uliyemlenga au wengi, lakini kwa mantiki hiyo umekosea, kwa mafuhumu ya kauli hiyo umekosea, kwa dharau ambazo umedhihirisha kwenye kauli yako hiyo, umedhihirisha dharau. Pia umeweka dhana mbele ya Allah na waja wake kwamba kuna watu ambao hawapo karibu na Allah. Ushajua tayari kwamba kuna watu hawapo karibu na Allah. Pia ushajua tayari kwamba kuna watu ambao Allah hataki hata kuwasikiliza au hataki hata kuwaona. Hii ni dhana mbaya, na jitahidi sana kuomba maghfira kwa Allah na kuwaomba viongozi wa dini msamaha kwa kosa la kudharau na kuzungumza hilo. Allah anasemaje katika Surat Al-Fatir aya nambari 28? Allah anasema wa minan nasi wadawatin wal an'ami mukhtalifu alwanuhu kadhalik, kwamba na katika watu na wanyama na mifugo pia rangi zao zinakhtalifiana. Allah ndo anasema wa minan nasi wadawatin wal an'ami mukhtalifu alwanuhu kadhalik, kwamba katika watu na mifugo na wanyama pia rangi zao zinakhtalifiana, rangi zao ni tofauti. Innama yakhsha Allahu min ibadihi alulamau, hakika watu wanaomcha Allah katika viumbe vyake ni wanazuoni. Kwa lugha nyingine, innama yakhsha Allahu min ibadihi alulamau, hakika wacha Mungu katika viumbe vya Allah ni mashekhe. Lakini leo wewe unakuja kuzungumza dharau kama hizo, ni jambo ambalo unatakiwa ulirekebishe na uombe msamaha. Hiyo ni pointi ya kwanza na kurekebisha. Ukinichukia ahlan wa sahla, mimi nimekuja kwa lengo la kukurekebisha. Nukta ya pili ni kauli yako umezungumza mwenyewe Dr. Mwaka, unasema
Kuna watu ambao kwa macho yetu sisi wa binadamu ya kawaida tunawaona katika wajihi, tunaamini ni wacha Mungu na ni viongozi wazuri wa kidini, wakati ni wachafu, ni wachafu na wana machafu mengi ambayo dunia inayajua. Kunao viongozi ambao kwa sura ya nje wanaonekana ni mashehe, lakini ndani yao ni wachoyo, ndani yao ni wasengenyi, ndani yao ni wazinzi, ndani yao wana ushenzi na ulafi na kila aina ya matakataka. Na kwa bahati mbaya wako viongozi ambao wanayafanya haya ndani ya ofisi za nyadhifa zao.
Na kama kweli wewe ni Muislamu wa haki, unatakiwa uelewe kuwa unapomuona ndugu yako Muislamu amekosea au ukayaona mapungufu ya ndugu yako Muislamu, unatakiwa umtengenezee. Man satara akhihi muslim satarahu Allahu yawma alqiyama, atakayemstiri ndugu yake Muislamu Allah naye atamstiri siku ya Kiyama. Pili, Mtume anasema almu'min mira'atul mu'min idha ra'a fi aiba aslahahu, kwamba Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzake. Ukiona aibu ya mwenzio mtengenezee, na sio kuzungumza kama ulivyozungumza wewe. Hivyo basi, kama umewaona baadhi ya viongozi wachafu kama ulivyodai wewe, sawa, kawarekebishe kwa kuwapa nasaha na sio kuzungumza. Viongozi wa dini ndiyo tawi la Uislamu. Viongozi wa dini ndiyo nguzo. Waislamu wanatazama, dunia inatazama viongozi wa dini. Kwa unavyowadharau viongozi wa dini, unaidharau dini ya Allah. Na ukimwona mtu amekosea, awe kiongozi au Muislamu wa kawaida, nenda kamnasihi na sio kubwabwaja. Na kitu nitakachokushauri Dr. Mwaka, acha dhana, usiishi kwa dhana, usiendekeze moyo wako kwa kudhania dhania. Fulani ana mapungufu, fulani ana makosa, fulani ni mchafu, fulani ni mchafu, fulani ni msafu. Acha dhana. Na Allah anasema katika Surat Al-Hujurat aya nambari 12, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathira min dhanni inna ba'dha dhanni ithmun, enyi mlioamini, enyi mlioamini, jiepusheni na dhana nyingi, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Jiepushe na kuwadhania dhania watu Dr. Mwaka. Allah hataki na anakunasihi. Na kama wewe ni Muislamu kweli utanasihika na ujumbe huu, na nakuombea Allah akuongoze. Na Allah anaendelea kusema akisema, wala tajassasu, na wala msipelelezane. Dr. Mwaka, usiwapeleleze peleleze watu kutaka kujua fulani ana mapungufu, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, usiwapeleleze watu. Wala takhtabu ba'dukum ba'dha, na wala msisengenyane baadhi yenu nyinyi kwa nyinyi. Allah anakataa kusengenyana. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi mayita, je, yuko miongoni mwenu ambaye anaweza kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Fakarihitumuhu, mnalichukia jambo hilo. Na wewe Dr. Mwaka unachukia jambo la kula nyama ya ndugu yako aliyekufa, huwezi kula. Kwa hiyo Allah anakuuliza, je, yuko ambaye anaweza kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Jambo hilo linakera, linaudhi. Huwezi kula nyama ya ndugu yako aliyekufa. Wattaqullaha, muogope Allah, inna Allaha tawwabur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na Allah ni mwenye huruma. Hivyo Dr. Mwaka na kunasihi, acha kuwapeleleza peleleza watu na uache kufuatilia dosari za watu. Ishi na watu vizuri na Allah atakupenda. Ni ujumbe tu na nasaha nimekupa. Hakuna aliye mkamilifu, sote tunayo mapungufu. Unapomstiri ndugu yako ndipo Allah naye anapokustiri, lakini unapotoa aibu za watu, Allah atakudhalilisha na utakufa kifo kibaya kwa sababu ya kutaka kuwadhalilisha watu. Na pointi ya tatu ni kauli yako uliyoizungumza Dr. Mwaka ukisema,
Halafu bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, hawa Wakristo umewaita makafiri.
Wama duau lkafiruna illa fi dhalal, haiwezekani. Wama duau lkafiruna illa fi dhalal, haiwezekani.
Fanaudhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu mwenyewe amewaita Wakristo. Innal yahuda wan nasara, innal yahuda wan nasara, fa innal nasara, anawaita manaswara kwenye aya chungu mzima ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyeshusha Qur'ani anawaita Wakristo kama Wakristo.
Wewe leo unawaita Wakristo makafiri.
Hii ina vipengele kidogo na ina maswali mawili kutoka kwako mwenyewe, ambapo ukisema kipengele cha kwanza kinasema bahati mbaya unawaita Wakristo makafiri, yani yule aliyewaita Wakristo makafiri unayemlenga wewe, yani kawaita kwa bahati mbaya. Kwa kitendo cha kuwaita Wakristo makafiri, wewe unasema a'udhu billahi min dhalik,
Naudhu billahi min dhalika.
yani wewe unajikinga kwa Mungu kutokana na kwamba yule kuwaita Wakristo kuwa makafiri, wewe unajikinga kwa Mungu kutokana na hicho kitendo, kwa maana yule amekosea, wewe ndio umepatia. Ushaelewa vizuri. Kwa Dr. Mwaka hapa umekosea, na yule aliyewaita Wakristo makafiri amepatia. Na kauli aliyoizungumza ni sahihi na mimi naungana naye. Wewe ndio umekosea. Kosa hilo ulilofanya na kusihi na nakuomba Dr. Mwaka, tubu ila Allah, tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kipengele cha pili umesema,
Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyeshusha Qur'ani anawaita Wakristo kama Wakristo. Wewe leo unawaita Wakristo makafiri.
yani umeliona hili jambo ni jipya kwenye masikio yako la Wakristo kuitwa makafiri, na unaonekana unatetea. Ushaelewa? Huyo aliyewaita Wakristo makafiri hajakosea, kwa sababu Allah ndo aliyowaita Wakristo makafiri. Na kama wewe utaona ili jambo ni makosa, basi wewe ndo utakuwa umekosea zaidi, na utakuwa unataka kupingana na Mungu katika yale ambayo Mungu ameshayazungumza. Allah mwenyewe kasema, lakad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, hakika wamekufuru waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa mwana wa Maryam. Yani wale wanaosema kwamba Yesu ni Mungu wamekufuru, ni makafiri. Kwa hiyo mtu kuwaita makafiri hajakosea, na wewe ndo umekosea. Hivyo tubia kwa Allah na usio na walaumu watu kwa kitu ambacho huna ilmu nacho. Nenda kasome, wewe ni mtoto wa Kiislamu, tafuta ilmu, soma soma Uislamu ili uweze kuongoza jamii ya Kiislamu kwa elimu za dini. Kuwaita makafiri ni sifa zao, na ndivyo ambavyo Allah alivyowaita. Na Allah yeyote yule anayempa Allah sifa hizi, wawe Mungu awe na mwana amefanana na watatu, huyu ni kafiri. Awe Mkristo, awe Mbudha, awe Mshinto, awe Mbaniani, awe dini yoyote ile, ikiwa tu atamshabihisha Mungu na kiumbe, huyu ni kafiri. Au ikiwa tu atasema Mungu ni katika utatu mtakatifu, huyu ni kafiri. Au ikiwa atasema Mungu amezaa, alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu shariku fil mulki wa lam yakul lahu waliyyu min adh-dhulli wa kabiruhu takbira. Sifa zote ni za Allah ambaye hakujifanyia mtoto Allah, na hana mshirika Allah katika uungu wake, na hana rafiki katika uungu wake. Na umtukuze Allah kwa matukuzo makubwa, na sio kumshirikisha Allah kwa kusema Allah amezaa au Allah ana mtoto au binadamu ndiye Mungu. Ni makosa, na wanaofanya hivyo ni makafiri. Yule aliyezungumza au ni makafiri yuko sahihi, na wewe unayetetea hilo ndo umekosea. Inatakiwa urekebishe hilo na umuombe Allah msamaha, kusamehe na usirudie tena. Na ukasema kwamba mimi nahisi umeteleza kwa sababu mbili. Yaani yule aliyezungumza Wakristo ni makafiri ameteleza. Sababu ya kwanza ukasema,
Nimesha kushuhudia ukiombea dua watu ambao si Waislamu kwa jicho langu.
nianzie katika pointi ya kwanza. Jambo la kwanza la kuwaombea wasiokuwa Waislamu, wawe Wakristo, Mayahudi au Wabudha au dini yote ile isiyokuwa ya Kiislamu, kuombea dua si makosa, na Mtume alikuwa akiyafanya hayo. Mtume alikuwa akiwaombea dua ya uongofu, waongoke waje katika Uislamu. Na wewe au mimi kuwaombea Wakristo dua ili waongoke katika Uislamu, ili jambo si makosa. Lakini ile dua ya kuachiana zamu, leo mchungaji kapita bashikira babo si shamba la mananasi, amen, Bwana Yesu asifiwe. Ilo kupita shehe leo kapita shekhe bwana wala dhalin, hiyo ndo haipo katika Uislamu. Lakini kuwaombea uongofu, mashaallah, hiyo ipo. Lakini ya kuwekeana zamu, leo aombe mchungaji, kesho aombe shehe, au dakika kadhaa mchungaji, dakika kadhaa shehe, hiyo ndo haipo katika Uislamu. Na kumtibia aliye Mkristo si makosa katika Uislamu. Mkristo anaweza akawa anaumwa, wewe Muislamu una elimu ya utaalamu huo, unaweza ukamtibia na ukaondoa tatizo hilo kwa uwezo wa Mungu. Hilo lina shaka. Kwa hiyo ni suala ambalo unatakiwa ulielewe na uliweke Akilini mwako. Kuombea Wakristo dua si makosa, inategemea ni dua gani unayoomba. Pia vile vile kuwatibia Wakristo maradhi yao si makosa, ni jambo ambalo lipo kijamii, na jambo la kijamii Mwenyezi Mungu mwenyewe ameliwekea wazi na mipaka yake. Na Wakristo kuitwa makafiri haina maana kwamba tunatakiwa tuwatenge. La, Mungu hajatuambia tuwatenge kiasi hicho, tunatakiwa tuishi nao. Wengine ni majirani zetu, wengine tunaishi nao majumbani, hatuwatengi. Na Mungu hajatuambia tuwatenge, tunaishi nao kwa amani, kwa maagizo ya Uislamu. Na kuwaita makafiri ni kauli ya Allah mwenyewe, la takulu thalatha, msiseme watatu. Wewe ukisema tu utatu mtakatifu kafiri, na ukitetea kafiri vile vile. Kwa hiyo ndio hivyo Mwenyezi Mungu alivyoyapanga, na wewe unatakiwa ulielewe hili na uliweke akilini. Na pointi nyingine ukaja kuzungumza,
Tumeishi katika maisha ambayo maskini Waislamu wanaishi na wasiokuwa Waislamu, tena wanaoana, wanazaa na watoto, wanaishi katika amani na furaha ya hali ya juu sana. Tumeona.
kama umeshawahi kushuhudia ndoa ya Muislamu na Mkristo wameoana na ukakaa kimya, hujazungumza chochote kama nasaha ya kumnasihi Muislamu mwenzako, una dhima kubwa mbele ya Allah, na Allah atakwenda kukuuliza. Allah atakuuliza kwa nini uliona na hukuzungumza. Kwa sababu ni makosa Muislamu kumuoa Mkristo mpaka aamini, na ni makosa Mkristo kumuoa Muislamu mpaka yule Mkristo asilimu, kwa maana ya kuwa Muislamu. Allah anasema katika Surati al-Baqara aya nambari 221, wala tankihu al-mushrikati hatta yu'minna, msiwaoe wanawake mushrika, wanawake makafiri, wanawake wa Kristo, wanawake wanaomkufuru Allah mpaka waamini. Kwa hiyo kama umeshuhudia ndoa hiyo, unatakiwa uende ukarekebishe. Kama wewe umeifungisha hiyo ndoa, nenda kaifungue. Ili Muislamu amoe Mkristo, lazima yule Mkristo atamke la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kwa maana ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Akishatamka kauli hii, basi anaruhusiwa kuolewa. Lakini kama hajasilimu, hii ndoa haikubaliki katika Uislamu na Allah ameikataza. Si hiyo tu, hata wazinifu, ushaelewa vizuri, hata wazinifu, azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan, mzinifu mwanaume afungamanishwi ndoa ila na mzinifu mwenzake wa kike. Yaani wewe ukiona mwanao kijana wako ni mcha Mungu, usimridhie aolewe na binti mzinifu. Hawa wasanii wanaoimbaimba kujirusharusha mitandaoni nini, usiridhie picha picha nini, mizinifu hiyo najiuzauza. Na kama umeona binti yako ni nani, ni mcha Mungu, usiridhie aolewe na wanaume wazinifu. Ushaelewa vizuri, usiridhie aolewe na wanaume wazinifu. Wa hurima dhalika ala almu'minin, Allah ameharamisha jambo hilo kwa Waislamu. Kwa hiyo kama umewaona, nenda kawanasihi ndugu yangu Dr. Mwaka. Na hii ni pointi ambayo ningependa sana nikurekebishe katika hilo, ili Allah akufanyie wepesi na kuongoze zaidi inshallah. Na nukta ya nne ni challenge ya Dr. Mwaka. Uliposema pale natoa challenge,
Naomba nitoe challenge na nitaanza na wewe shekhe, na wewe kiongozi, na wewe Muislamu wa kawaida, na wewe imamu, na wewe maamuma. Nitaanza na nyie. Kama kweli sisi ni Waislamu, naomba tuanzie hapo. Dar es Salaam kuna vituo vingi vya watoto yatima, lakini nyumba za makazi ni nyingi kuliko vile vituo vya watoto yatima. Basi kama sisi ni Waislamu kweli, naomba tukawagawane hawa watoto. Kila Muislamu achukue mtoto huyu akamlee nyumbani kwake ili apate mapenzi yale ya baba na mama, japo ni baba wa kambo na mama wa kambo.
Mashallah, umetoa dawa, umewaita watu katika kheri, na hapo umelingania jambo la maana Dr. Mwaka, mashallah. Na ukasema utatoa vijana wako wakachunguze, ujue ni wangapi watakaobaki. Wale watakaobaki sasa, unatoa challenge nyingine kwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukisema
Naomba nitoe challenge kwa serikali. Mama Samia, kwanza wewe ni Muislamu, lakini mbali ya Uislamu wewe ni mwanamke muungwana sana. Naomba utusaidie kwa kauli moja tuna wewe. Wale wachache watakaobakia kwenye vituo vya watoto yatima, naomba tuvibadilishe jina. Tusiviite vituo vya watoto yatima, tuviite vituo vya watoto maalum.
isiitwe vituo vya kulelea watoto yatima, bali viitwe vituo vya watoto maalum. Hapa umekosea sana Dr. Mwaka, umekosea na umepingana na Allah, na huku ni kuipinga Qur'an, Ni kupinga kauli za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika swala hili Allah keshaweka muhuri, Allah keshaweka stempo, Allah kesha saini, Allah keshaweka nembo kwamba hao wataitwa mayatima. Wewe nani mpaka uje ubadili? Wewe nani mpaka uje ubadili alichokitamka Allah? Kisitamkwe hivyo, kitamkwe kwa utashi wako wewe. Araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemuona anayekadhibisha dini ya Allah, anayepinga dini ya Allah, anayepinga siku ya malipo? Fadhalika alladhi yad'u alyatima, ni yule anayemsukuma yatima. Allah kawaita yatima, wewe unataka waite watoto maalum, na Allah hajawaita fadhalika alladhi yad'u al-abna'u ma'lum kama unavyodai wewe, bali Allah akasema fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Wewe unataka waitwe watoto maalum. Ndugu yangu, rekebisha katika hilo, ni makosa uliyoyafanya, na mimi nakunasihi kama ndugu yako katika imani. Ukinichukia ahlan wa sahlan, ni ujumbe nimekufikishia. Mche Allah na Allah akuongoze katika hilo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.